Karibuni katika uchambuzi huu wa kijasusi unaohusu nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ambayo iko wazi kutokana na aliyekuwa akishika nafasi hiyo Mama Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuapishwa kwake kumefuatia kifo cha aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Kifo cha Rais Magufuli kilitangazwa na Mama Samia tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2021. Hata hivyo, mie jasusi wako nilikufahamisha taarifa hiyo siku 5 kabla, yani tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2021. Hata hivyo, kwa sasa si muhimu kwamba mie nilikufahamisha siku 5 kabla na serikali ikawafahamisha siku 5 baada ya mie kuwafahamisha. Hilo si la muhimu. Kwa sasa Magufuli amefariki na kumekuwa na matukio ya kuaga mwili hapo jijini Dar es Salaam na baadaye huko Dodoma ambapo kulikuwa na mahudhurio ya viongozi kadhaa wa kimataifa. Pia mwili ulipelekwa Zanzibar kwa ajili ya kuagwa na hatimaye kuelekea huko Chato kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo makala hii inakupatia jawabu la swali ambalo limekuwa likiwatatiza watu wengi kwamba nani atakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kurithi nafasi ya Mama Samia Suluhu. Mimi nitakuongoza na naomba nikushike mkono tupite hatua kwa hatua mpaka kufika mahala ambapo utamfahamu mtu atakayekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla ya kuingia katika uchambuzi huu wa kijasusi, ningependa kutanabaisha kitu kimoja kuhusu sisi kama Watanzania. Kwa muda mrefu sisi kama Watanzania tumekuwa zaidi tukisumbuliwa na majina au tumekuwa tukiuangalia uongozi kama jina la mtu, haiba ya mtu binafsi, japo katika siasa ina fursa fulani, lakini kwa kiasi kikubwa hakuna mahusiano kati ya kuwa labda mwenye tabasamu na kuwa mchapakazi, japo pengine watu wenye tabasamu mara nyingi wanatarajiwa kuwa na roho nzuri. Jakaya Kikwete, rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni mtu ambaye takriban muda wote anatabasamu, lakini historia itamkumbuka kama mmoja wa marais ambao utawala wao ulikuwa umetawaliwa sana na rushwa, ufisadi ulikuwa umetamalaki katika miaka 10 ya utawala wake. Kwa hiyo pengine muonekano wa mtu haumaanishi kuwa ni msafi, na pengine hata mtu anayeonekana pengine yuko serious muda wote kama Magufuli haimaanishi kwamba utawala wake haukuwa na mawaa. Labda kilichosaidia utawala wake usijulikane kilichokuwa kikijiri ni kwa sababu aliua uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo hilo ni tahadhari tunayowapa, lakini tahadhari hiyo inatokana na ukweli kwamba ni muhimu, ni rahisi pengine kulaumu Watanzania kwa sasa, lakini kwa sisi ambao tumekuwa tukifuatilia siasa za Tanzania kwa muda mrefu tunaliona tatizo hili limeanzia huko nyuma, kwa sababu Tanzania ilikuwa nchi ya chama kimoja, siasa ya ujamaa, ambapo kwa miaka takriban 30 uongozi ulikuwa ni kwa upande mmoja CCM, kwa upande wa pili tano huko nyuma, kwanza ilikuwa tano, baadaye ikaja kuwa CCM. Lakini kwa upande wa pili uraisi na uongozi kwa ujumla ulikuwa ni mtu anayeitwa Nyerere, Julius Kambarage Nyerere. Rais alikuwa ni Nyerere, Nyerere ndio alikuwa rais. Kwa hiyo ile nafasi ilikuwa, yani kwa lugha anasema kama imebinafsisha ofisi. Ile ofisi ya urais imekuwa ni mtu badala ya ofisi. Kwa hiyo na maamuzi ya yule mtu yanakuwa, hata maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi yanakuwa na nguvu zaidi kuliko maamuzi ambayo yanapaswa kufanyika kutokana na ofisi. Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo huko nyuma. Kwa bahati mbaya kitu hicho hakijaondoka katika siasa za Tanzania, kimeacha kama ombwe, na Nyerere alipoondoka aliacha kama ombwe la namna fulani. Mwinyi hakuweza kuliziba, Mkapa alijaribu kidogo, Kikwete ndo ikawa hivyo. Magufuli kwa namna fulani, pamoja na mapungufu yake, alijaribu kuleta hiyo, kwa sababu si kitu kibaya kwamba kuwa na mtu ambaye mnamwangalia kama ndo sio Mungu mtu sasa, lakini mtu ambaye ana ule urahisi unakuwa zaidi kuendana na yule mtu, kama atakuwa mtumishi wa watu kama ilivyokuwa kwa Nyerere. Japo kuna watu wanaweza wakasema pengine Nyerere alikuwa na mapungufu yake, lakini mapungufu ya kibinadamu. Licha ya urais kuwa ni Nyerere, kwamba unapozungumzia rais unamzungumzia Nyerere, lakini kwa kiasi kikubwa aliweza kutoa kufikia matumaini ya wananchi. Kwa hiyo ilikuwa sio tatizo kubwa sana, lakini athari za mfumo huo zimeendelea kwa muda mrefu, na kwa Magufuli kwa bahati mbaya ikawa kinyume cha ile iliyokuwa katika utawala wa Nyerere, ambapo yeye maamuzi yote yalikuwa yanafanywa na yeye mwenyewe binafsi. Ikulu ikawa ni mtu mmoja, idara ya usalama wa taifa ikawa ni Magufuli, bunge ni Magufuli, mahakama ni Magufuli, na hata zikinunuliwa bombardia ni za Magufuli, barabara za Magufuli, hospitali imejengwa Magufuli, elimu Magufuli. Watu wanashindwa kuelewa kwamba zile ni sera, na hizi sera zilitengenezwa na CCM, na yeye kama Magufuli ilikuwa ni wajibu wake. Kama vile unavyokuwa baba, ni wajibu wako kujihudumia familia. Hakuna mtu anayejigamba kwa sababu ameilisha familia. Huu ni wajibu wa baba kuilisha familia. Au mwalimu anapokuwa darasani hawezi kujigamba kwamba amewafundisha watu, kwa sababu ni wajibu wake kuwafundisha wanafunzi darasani. Kwa hiyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo lilikuwepo huko nyuma na limeendelea mpaka wakati. Kwa hiyo hata sasa tunapoangalia nafasi hii ya makamu wa rais, watu wanajihangaisha zaidi kujua jina la mtu atakayekuja kuwa waziri mkuu, kuwa makamu wa rais, kuliko ni uwezo wa mtu atakayekuja kuwa makamu wa rais. Kwa sababu kitakachowasaidia Watanzania au umuhimu wa huyu mtu haupo katika jina lake. Umuhimu wa huyu mtu upo katika uwezo wake wa kufanya kazi. Na katika hili pia ni muhimu pia, labda kwa huko mbeleni kwa CCM ambayo iko madarakani, wakati wanamteua Mama Samia kuwa mgombea mwenza wa Magufuli, ni watu wachache walikuwa wanadhani kwamba kuna siku atakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa miaka mingi nafasi ya makamu wa rais imekuwa ikichukuliwa kama, kwa Kiingereza wanasema ceremonial, yani mtu ambaye yupo kama yupo, yani kwa sababu haikuwahi kutokea huko nyuma kwamba kiongozi ameondoka akiwa madarakani alafu makamu wake ikabidi achukue nafasi. Maana wakati mwingine mpaka vitu vitokee ndio watu wanakuja kuelewa uzito wake. Natumaini pengine kutokana na hili lililotokea la Magufuli kuondoka akiwa madarakani na makamu wake kuchukua urais, litakuwa ni fundisho huko mbele ya safari kwamba tunapoteua watu katika nafasi kama hizi kuna haja ya kuwa na uhakika kwamba mtu anayekabidhiwa nafasi hiyo ana uwezo. Sisemi kwamba Mama Samia hana uwezo, kwa sababu ni mapema mno kumpima katika kile. Japo ameshafeli katika eneo moja la barakoa. Tulimtarajia kwamba avae barakoa, apeleke ujumbe duniani kwamba aliyeshika madaraka sasa hivi ni mtu tofauti. Tumepata mtu ambaye anaamini katika sayansi, ana dhamira ya dhati ya kupambana na corona, lakini hiyo nafasi ameipoteza. Kuna wanaosema kwamba tumpe muda tusubiri, lakini katika soka kila dakika ina count na katika uongozi kila muda una count. Kwa hiyo kosa hili linaweka mawaa katika uongozi wake katika angalau siku za mwanzo. Lakini pengine si vibaya kuangalia mwenendo utakuwaje huko mbele. Na hilo la huko mbele kutakuwaje, mimi mtumishi wako ni jasusi wako pia, naahidi kukuletea uchambuzi ambao wa kijasusi pia utakaojikita katika huko mbele kutakuwaje. Sitaki kujisifu, lakini nimefanya hilo mwezi wa 5 mwaka jana. Niliandika kitabu chenye uchambuzi wa kiintelijensia kina kurasa kama 23. Ukitaka nakala nifahamishe, nitakupatia, ambapo nilieleza kuhusu janga la corona na nikabashiri kwamba janga hili litamuondoa Magufuli madarakani na katika uhai wake, na hilo limetokea. Kwa hiyo pia nitafanya uchambuzi mwingine kuhusu Mama Samia na serikali yake, mwelekeo, mambo yatakuwaje huko mbele. Kwa hiyo itakapokuwa tayari nitawafahamisha. Nafanyia kazi kwa sasa hivi katika swala hili. Kwa hiyo turudi katika hili swala la makamu wa rais ajaye. Makamu wa rais ajaye, kabla ya kutoa mwangaza zaidi, ni kwamba anatoka katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni kundi ambalo mimi nimekuwa nikisema kundi la Chato. Kundi hili ni la watu watendaji wa serikali, wengi ni watu wenye elimu, wenye uwezo mkubwa, na wengine wamekuwa serikalini katika muda mrefu. Lakini kundi hili ni kundi lililokuwa likinufaika na utawala wa Magufuli. Utawala wa Magufuli ulikuwa na, kama nilivyosema mwanzoni, kulikuwa na tuhuma za ufisadi kubwa tu, pengine huko mbele zitafahamika, pengine hazitofahamika. Na tuhuma hizo hazikufahamika kwa sababu uhuru wa vyombo vya habari ulikuwa umekandamizwa. Na alipoingia madarakani mwaka 2006, 2016, mwaka mmoja baada ya kuingia madarakani, ndio hasa alipoanza rasmi kubana uhuru wa vyombo vya habari. Wakati ule watu hawakuelewa malengo yake yalikuwa nini, lakini kwa sasa inafahamika kwamba moja ya sababu za yeye kubana uhuru wa vyombo vya habari ni masuala haya ya ufisadi. Na watu tunaofuatilia mambo ya Tanzania tunasema kwamba tofauti kati ya Magufuli na Kikwete katika masuala ya ufisadi ilikuwa ni ndogo sana. Tofauti ni kwamba wakati wa Kikwete alitoa equal opportunities, like fursa sawa kwa wote. Ukitaka kuuza madawa ya kulevya sawa, Ukitaka kuuza watu kupeleka Dubai, sawa. Ukitaka kuuza silaha kupeleka DRC, sawa. Ukitaka kufanya biashara ya kuuza noti, sawa. Ukitaka kuuza viwanja feki, sawa. Kwa hiyo ilikuwa mtu yote anataka kufanya ufisadi anaweza kufanya. Magufuli alipoingia madarakani alitumia udhaifu huo wa mtangulizi wake na kuwaaminisha Watanzania kwamba anakwenda kuibadilisha nchi. Na kweli kwa kiasi fulani amefanikiwa katika eneo hilo, kwa sababu baadhi ya watu walianza kuelewa, walianza kuamini kwamba ili uweze kula inabidi ufanye kazi. Na katika kufanya kazi si lazima ufanye uhalifu, kwamba kipato si lazima kiwe cha kihalifu, kipato halali kinaweza. Katika hilo Magufuli alifanikiwa kwa kiasi fulani, japo kuna mapungufu, kwa sababu uhalifu uliokuwa ukifanyika katika serikali yake ulifichwa na kwa kunyima uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo hayo ndio mazingira jinsi. Kwa hiyo hili kundi la Chato ambalo linajibidiisha kumpata mtu wao, limekuwa likijibidiisha kupata mtu wao atakayeshika nafasi ya makamu wa rais, wana sababu kuu mbili. Ya kwanza ni kuficha maovu yao. Kuna watu wameuza siri za serikali. Kuna watu ambao makosa yao yakifahamika watakwenda jela sio chini ya miaka 30. Hawa watu wanapigania maisha yao, wanahitaji mtu wao wa kuwalinda ashike nafasi ya makamu wa rais. Lakini hilo si kubwa sana ukilinganisha na ukweli kwamba wao wanaona tishio katika utawala wa Mama Samia, wangetamani wachukue nafasi. Katiba inawanyima fursa hiyo. Kwa hiyo nini kitokee? Apatikane mtu ashike nafasi ya makamu wa rais, kisha kitokee kilichotokea kwa Magufuli. Siwezi kuingia kiundani katika hilo, ila ninachoweza kusema ni kwamba Mama Samia akiondoka, huyu atakayekuwa makamu atashika nafasi, kwa hiyo urais utarudi Chato. Nadhani hapo nimeeleweka. Kwa hiyo hili kundi linapambania maslahi yao kwa upande mmoja, madhambi waliofanya katika miaka 5-6 iliyopita, lakini upande wa pili wanaangalia future. Kwa hiyo hili kundi lina mtizamo wa huko walikotoka na huko waendako. Huko walikotoka madhambi waliofanya, huko mbele na pengine wakati huu uliopo usalama wao, lakini pia maslahi yao, lakini pia kushika huo wadhifa wa urais tena. Hilo kundi la kwanza. Kundi la pili ambalo kwa kiasi kikubwa linaweza kutamkwa kama kundi la JK, hili ni kundi la watu ambao walitengwa na siasa. Kama katika makala iliyopita nilivyokuwa nazungumzia ile picha ya kiasara ya kati ya Bachite na mama yetu, nilitanabaisha kwamba katika kipindi cha utawala wa Rais Magufuli mahusiano yake na Rais Kikwete yalikuwa sio mazuri. Na yalikuwa sio mazuri pamoja na sababu nyingine, lakini kubwa zaidi ni hisia za Rais Magufuli kwamba Kikwete alikuwa anataka kumhujumu au alikuwa anataka kumtoa madarakani. Na hii ndio ilipelekea mfarakano kati ya Magufuli na Mama Samia, kwa kuhisi kwamba Mama Samia alikuwa anatumiwa na JK kumhujumu, ndio wakafanya hivyo vitu walivyofanya huko nyuma. Hizo ni stories za wakati mwingine. Sasa katika mazingira haya, kundi hili la JK nalo halina tofauti sana na lile la Chato, kwa sababu lipo zaidi kimaslahi. Kundi hili linataka kushika hatamu za uongozi. Kundi hili linataka kumsupport Mama Samia aendelee kuwa madarakani, lakini zaidi kwa maslahi yao wenyewe binafsi, kwa sababu kama nilivyosema, uwepo wa Rais Magufuli katika miaka 5 hii iliyopita ulikuwa unaminya mianya ya yote yaliyojiri katika miaka 10 ya utawala wa Kikwete. Kwa hiyo hii sasa fursa adimu imeangukia, yani ile mbuzi kaangukia kwa mchoma mishikaki. Kwa hiyo fursa imejitokeza hapa. Kwa hiyo hawa wanapigania sana, si kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania utakuwaje, wanaweza kweli kumsaidia Mama Samia kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo hawa wanapambana kupata mtu wao ambaye sio tu ataweza kurejesha yale walioporwa, mambo ya kifisadi yaliyozuiliwa huko nyuma. Katika hili Magufuli alifanya vizuri. Sio tu kurejesha zile fursa ambazo zilikuwa zimebanwa, lakini pia kuhakikisha mwaka 2025 hawezi kuingia mtu mwingine ambaye atakuja kuwanyima fursa zilizokuwepo huko nyuma. Na sasa nafasi ya umakamu inaangaliwa tofauti na ilivyokuwa ikiangaliwa huko nyuma, kwa sababu zamani ilikuwa makamu ni makamu tu kama ceremonial, ni mtu ambaye yupo kama yupo. Lakini sasa imethibitika kwamba makamu wa rais anaweza kuwa rais, kwamba Mama Samia akitoka, huyo atakayeteuliwa kwa makamu anaweza kuwa rais au atakuwa rais endapo atatoka. Wakati labda kwa bahati mbaya ikitokea la kutokea Mama Samia akatutoka, ina maana makamu wake atakuwa rais. Kwa hiyo hii nafasi sasa hivi inaangaliwa tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Huko nyuma ilikuwa inaangaliwa makamu kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo kundi la pili ni hili la JK na watu wake ambao nao wanataka kumweka mtu atakayeangalia maslahi yao. Kwa hiyo kwa kifupi, makundi yote haya mawili hayana manufaa, hayana maslahi kwa Mtanzania, kwa wewe unayekuwa na kiu ya kumfahamu makamu wa rais. Yoyote atakayetoka katika kundi la kwanza hana manufaa kwako. Yeyote atakayetoka katika kundi la pili hana manufaa kwako.
kwa sababu hawa watu wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kundi la tatu ndio linalotoa tumaini kidogo. Kundi hili ni watu ambao wangependa apatikane makamu wa rais mwenye uwezo wa kuja kuwa rais. Mpaka muda huu hatujui kama Mama Samia atamudu kuwa rais, kwa sababu urais sio kitu cha kusomea, lakini pia urais unataka mtu ambaye anajali wananchi, mtu ambaye ana uwezo wa kufikiria, mtu ambaye anasumbuliwa na matatizo ya wananchi. Sasa na hatutaki kumhukumu Mama Samia mapema, kitendo chake cha kutovaa barakoa baadhi ya watu wanakitafsiri kutokujali wananchi, kwa sababu korona inaua watu. Jana nimepata taarifa kutoka kwa dada mmoja huko Moshi, anasema kwamba korona imeingia vijijini na hili ni balaa, kwa sababu mnajua huduma za afya vijijini jinsi zilivyo, na kama huko mijini watu wanahangaika jinsi ya kuikabili korona, wewe na mimi tunafahamu jinsi changamoto itakavyokuwa ngumu pindi korona ikianza kutesa huko vijijini. Kwa hiyo ulitarajia kwamba huyu kiongozi mpya aitangazie dunia kwamba jamani, mimi nilokuja ni tofauti na yule mtangulizi wangu, nafahamu korona inaua na kuna umuhimu wa kuvaa barakoa na tuchukue hatua stahili. Lakini amepuuzia. Lini ataanza kuvaa barakoa hatujui. Je, msimamo wa serikali kuhusu jinsi ya kupambana na korona utabadilika? Hatufahamu, kwa sababu hilo halijaongelewa. Kuna wanaosema tumpe muda, lakini katika maisha swala la korona linahusu uhai. Uhai hausubiri muda, hatua zinatakiwa zichukuliwe wakati mwafaka. Kwa hiyo kundi la tatu ni hili ambalo linataka maslahi ya Tanzania. Kwa bahati mbaya kundi hili ni dogo, halina nguvu ndani ya CCM au huko serikalini. Uwezekano wa kundi hili kutoa makamu wa rais ajaye ni mdogo sana. Lakini hili ndio kundi ambalo pengine future ya Tanzania inategemea watu kama hawa, watu wenye upeo, watu wenye uchungu na nchi yao, hata wengine ambao pengine ni wastaafu, lakini wangependa kuona mtu anaweza kuitumikia Tanzania kwa uadilifu. Kwa hiyo makamu wa rais anatoka katika makundi hayo mawili ya awali, ila hali ni kundi la tatu, uwezekano wa kutoa makamu wa rais ni kama haupo, lipo kama lipo. Hilo moja. Kwa hiyo la kwanza ni makundi. La pili, makamu wa rais ajaye atakuwa Mkristo, kwa sababu kwa mujibu wa utamaduni wa siasa za Tanzania, rais akiwa Muislamu, makamu anakuwa Mkristo. Hata kama itafanyika kwamba Majaliwa waziri mkuu atolewe, alafu aingizwe Mkristo, bado katika utamaduni huo, hiyo tunaita utamaduni wa kisiasa, wanaita political culture. Hiyo political culture ya Tanzania haiendi hivyo kwamba rais, inatakiwa rais akiwa Muislamu, makamu awe Mkristo, rais akiwa Mkristo, makamu awe Muislamu. Kwa hiyo, na hili sio la 100% kwangu, kwa sababu nchi hapa kama katika miaka 5 ya Magufuli kila kitu kimebadilika, kwa sababu alikuwa anaendesha vitu jinsi anavyotaka yeye. Katiba haiheshimiki. Katiba muda huu tunaoongea ni kama imekufa, lakini taratibu inafufuliwa. Kwa hiyo si ajabu kanuni au taratibu au hizo political cultures za huko nyuma zikadharauliwa, lakini katika mazingira ya kawaida makamu wa rais ajaye atakuwa Mkristo. Kitu kingine ambacho wewe na mimi na yeyote anafahamu, makamu wa rais ajaye atatoka Chama cha Mapinduzi CCM, na hili ni tatizo kubwa zaidi, kwa sababu CCM ndio chanzo cha matatizo ya Watanzania. Yoyote anayetoka Tanzania, anayetoka CCM ni mchafu, hilo liko wazi. Waliopo wasafi, labda nirudie hiyo kauli, asilimia kubwa ya wanaotoka CCM ni wachafu, kwa sababu kumbuka, katika yale makundi matatu niliyoyataja awali, lile la tatu lina watu wasafi, lakini ndio lenye fursa ndogo. Huwezi kuwa msafi ndani ya CCM, na hii ni changamoto kubwa kwa chama hiki kama kweli kina uchungu na Tanzania. Ni muhimu sasa kianze kuangalia uwezekano wa kuwa na pool. Kuna kitu Waingereza wanasema talent pool, ni eneo ambalo unaenda kuchuma vipaji kama soka vile Manchester United, Manchester City, Liverpool wana hizi academies ambazo zinakuwa na vijana vipaji vitakavyoibuliwa baadaye kuja kutumikia zile. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na watu kama hawa wasafi, waadilifu watakaokuja kulitumikia. CCM hawana watu wa aina hiyo. Kwa hiyo hata kama wangetaka waje na mtu stahili, bado wangepata shida, kwa sababu lile kundi la tatu la watu waadilifu halina fursa, halina nguvu ndani ya CCM. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, makamu wa rais ajaye sio tu atatoka CCM, lakini atatoka katika mfumo ule ule ambao umekuwa ukiikwamisha Tanzania kwa muda mrefu. Hadi kufikia hapa, pengine unasema jina la huyo mtu ni nani? Mimi sina jina la huyo mtu, ila najua wasifu wake. Anatoka katika makundi hayo niliyokuambia, hasa hilo kundi la kwanza la Chato au kundi la pili la kina JK. Uwezekano mkubwa ni Mkristo, na tatu anatoka CCM, na CCM wewe na mimi tunaijua. Kwa hiyo matarajio ya huyo makamu rais unayafahamu yakoje.